Finances. Kwa sababu hatugonjeki kila siku. Hello? Lakini we can believe God for money and exercise our faith muscles every day. So the second week of August, ndio maana ninashinda nikirudia, believe God. You don't have to have a job, you don't have to have money, you don't have to have anything. Just trust God. Alafu uombe hilo jambo and you do not doubt. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Juzi ule by the way, ule my friend anaitwa Moses, senye mlisikia nilikuwa nimeenda Mombasa, nilikuwa nimempeleka akaproposie the wife to be. Bwana Yesu asifiwe. Na let me tell you, don't joke with these matters. God is a, kuna mwimbaji alisema, akasema Mungu anawekanga maagano. Last year a time like now, Moses alikuja huku tu, akaenda akajenga ile kanisa ya Kagio, na akasema hii ninaijengea Mungu. Alijenga peke yake, akatafuta pesa, akakopa benki hundreds of thousands, akajengea Mungu kanisa ya Kagio, na sisi tukamsaidia na ile mabati. Hata nyinyi Mungu awabariki juu tuliongea na our mom akatupatia, na akasema hii ninataka iniletee bibi, juu alikuwa amezungushwa, akazungushwa. You can ask Pastor Penina, that's the truth. Hata niliambia my mom hivyo. Exactly 1 year after that, ni kama venye Abraham aliambia nani, 1 year from now alionekaniwa na alipropose, na ilikuwa ya kufana, I'm telling you, because nilikuwa nimeenda huko, nilikuwa Heaven's Gate, akaniambia we need to go with you, juu anataka kwenda kuproposia Mombasa. Alienda kwanza na ndege. Unaona maproposal zingine za
Nyinyi mkaenda na matatu.
si tulienda na matatu, lakini wao walienda na ndege. Now I'm trying to tell you, God is not God is not, God. My dad anasema Ngai ti mũrĩa ng'ũũrũ. So when you do something for God, he will do something for you. And by the way, after alijenga hiyo kanisa, he lost a lot of money. In fact, hata nilimtumia pesa ili aweze ku, sijui kama Morina ako, she might be around. Nilimtumia pesa kwa sababu he was in a very debt. So wakati mwingine si ati inamaanisha ukipatia Mungu pesa utapata. Lazima kwanza hiyo mbegu ikufe. Na Mungu anatakanga ikufe. Usikie hiyo uchungu ya hiyo pesa umefanya nini? Kwa sababu tunaambiwa unless a seed dies, it abides alone. And death is very painful. Na ndio maana nilikuwa najiuliza, Bwana Yesu alipoona ule mjane ametoa ile mapeni mawili na hiyo ndio pesa yake yote, na ni Mungu, kwa nini hakumpea pesa ya kuenda nyumbani? Kama ingekuwa wewe ungesema, hey, ketumuiguire tha tumwike atia? Acha tumpatie, tumuite, woi nyina uria uka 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 uka, nituramenya gutiri kindu kingi wina kio. Lakini Mungu ni mwenye haki na lazima akubali kanuni zake. Alisema ya kwamba huyu mwanamke ndiye ametoa ile mingi na hakumsaidia, kwa sababu lazima asikie uchungu wa kutoa ile pesa, akose ras hapa na akose lunch ili afe. Sasa Moses alijenga hiyo kanisa, immediately akapoteza close to a quarter million, akabaki flat, hata hakuwa na rent. So nikajua vile nitamtumia nini nini. Akaniuliza, woi, sasa hata alikuwa ananipigia simu ananiuliza, kwani Mungu na venye mimi napatiananga, kwani mimi sikumbukangwi? Sasa mimi nilikuwa namuomereria, namwambia, woi wewe tujishikilie hivyo tutatobo. Juu hata mimi nilijipata bado sikuwa na tupesa vile. So juu hata mimi nilisukuma zangu mingi. So akasema anataka, he wants a wife. So after exactly 1 year, so baadaye after like 3-4 months, Mungu alikuja akamrejeshea pesa like 4 times. 4 times. So tukaenda na yeye akapeleka mchumba wake Mombasa na ndege. Huyo mchumba wake hajaipanda ndege, alikuwa analia kwa ndege. Hata sidhani alienjoy. Hakuenjoy, tinikulia tu, so ati alikuwa anampembeleza. Alilia for 1 hour and the flight is 1 hour. So maybe ni machozi ya furaha.
Machozi ya furaha.
So hata hakuona venye kuna kuanga. So hata hatuna tofauti na mwenye tulienda kwa basi. Bwana Yesu asifiwe. Nikalipiwa huko.
Unampeleka na unaenda na basi anaye anaenda.
So sisi tulikuwa accountability.
Because wapendwa, tunaambiwa by wisdom a house is built. Hata watu wakichumbiana, kukua pamoja peke yenyu, hata kama mmeokoka, hiyo ni makosa, kwa sababu utajipata wakati mwingine majaribu imefanya nini? So kuna mahali pa hekima na kuna mahali pa roho. So akaniambia sasa hapa tunahitaji hekima kwa sababu sitakudanganya. Tunaambiwa you flee youthful lust. So tukaenda, so I was there just as an accountability nini. Tukakaa kwetu na yeye msichana akatafuta rafiki yake wakakaa kwao. Na he paid for all the bills, akapeleka huyo msichana sijui where, a 4-star hotel, he proposed there. And I was looking at the man. That man amefukuzwa hata kwa nyumba na akauziwa vitu by auctioneers. But I'm trying to say the faithfulness of God when we die for the purposes of God. So akariproposia huo msichana, na wasichana tu ni kulialia. Bwana Yesu asifiwe. But tunafurahia Mungu because ile kitu aliomba Mungu last year akijenga hiyo kanisa, wengine wangeona ni kama hana haja na pesa, hana jambo la kufanya na pesa, lakini yeye alikuwa anajua kile anachofanya. Hata kuna mwingine katika maandiko alijengea Mungu nyumba, na hata hakuwa Myahudi, alitetewa na wazee wa Israeli, akasema huyu anahitaji baraka zako, kwa sababu alijengea Mungu kanisa. Na Yesu akaacha, akasema hata usikuje, nena tu jambo. So there is a special blessing when we sacrifice ourselves to do what? To build God a house. Alafu ukijisacrifice hiyo pesa kama venye huyu ndugu yetu alifanya, give God a target. Hata mimi nilisema yangu ni venye sitatoboa, ninangoja ushuhu. Hello, Bwana Yesu asifiwe. So I was very happy kuona that last year alikuja akafanya hivyo na Mungu amemsikia maombi. Alafu tulipotoka ndio ujue ni vizuri venye my mama amesema kuwa mtu wa kiroho. Akaniambia let me look for a seed, nipelekee Apostle Kimani to establish,
Sababu ndiye pastor wake.
ndiye pastor wake. Alienda akatoa 100,000. Imagine. And he's not sweating. Last year hiyo hata angeweza kufikisha hiyo pesa. Tulikuwa tunabambanya huku, tunakopa huku, tunakopa huku, tunakopa huku ndio tujenge hiyo kanisa. Saa hii 1 year later alipelekea Apostle Kimani 100,000 cash kwa sababu Mungu amesikia maombi yake. Wapendwa, acha nikwambie, ile wakati utaokoka kwa mfuko ndio umeokoka kweli, na nitaishi kusema hivyo. Kwa sababu maandiko inasema where your money is, that where is your heart is. Tuache Ukristo wa kusema Bwana asifiwe, lakini hata sisi Mother's Day, hata mimi leo nitapatia mama yangu kitu, kwa sababu si maneno tu. Hello? Hata birthday nilimpeleka, nikampeleka out. Lazima ukuwe mjanja. Bwana Yesu asifiwe. Nikampeleka hoteli kubwa huku Kirinyaga, akakula, na nikampatia pia zawadi, na akanibariki, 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 kwa sababu kuna kitu pesa inafanyanga. Ambia jirani yako kuna kitu pesa inafanyanga. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio Bwana Robinson alituambia tupende Yesu kwa hali na mali, si kwa hali pekee, hadi mali. So on August tutakuja to give God thanks kwa sababu ya hiyo maneno amewafanyia. Na situpigie Bwana makofi juu ya hiyo ushuhuda ambayo nimewapatia. Si Bwana ni mwaminifu? Si ni kweli? Si Bwana ni mwaminifu? Last year na mlikuwa hapa akafanya hivyo, na sasa Mungu amemuonekania. And I thank God because tunasema he who prays in secret, he will reward him openly. Na kwanza yenye ilinifurahisha sana, tulienda ku withdraw na hiyo pesa 100. It is his first time to give 100,000 at once. Na akaambia apostle, niombee, the next time I'm coming, I'm bringing a million. What a blessing. Hao ni wale watu, they are persuaded to advance the kingdom of God. Bwana Yesu asifiwe. May God give us such a heart, eh? Last year tulijaribu kupelekea Apostle Kimani 100,000, tulijaribu tukashindwa. Lakini this year we were able. God fulfills the desires of our hearts. Mimi ninatumianga askofu wangu Bishop Mark.
Hata ananiandikia message. Kila mtu si ako na mchungaji wake.
Yes.
So yeye anapelekea huyo, lakini hatukosi kuwa marafiki. Lakini akiendea baraka wakati mwingine ninakuanga tu hapo kona kona, labda nigongwe na moja. Bwana Yesu asifiwe. Ndio nikuje niwaletee. But God is good and we are thanking him for his greatness. So leo kwa sababu ni Mother's Day, tutaweza kuangalia neno la Mungu. And I want to preach on the glory of God. Najua I was speaking about the spirituality of life, but what I need to do is